Hayya 'alal falah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nimekusahau imamu wa msikiti wa Idirisa Sheikh Omar Bago, sije tena baadaye kwa sababu leo nimeomba lift yako ukaniacha. Kwanza nami niungane na wote waliotangulia katika kumshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa mambo mengi mazuri mazuri na kutuepusha na yale mengi magumu, changamoto, misukosuko hapa na pale. Lakini Mungu aliotuneemesha kukutana katika kempu hii inaitwa Nur Academy. Mwenyezi Mungu amelipanga jambo hili na nasi tumehudhuria, lakini pia niwashukuru viongozi wanaoilea na kuilinda na kuiendeleza kambi hii, akiwemo ndugu yangu Sheikh Rahisi, lakini Sheikh Shabani na wote kwa kuamua kunialika nami kunipa sharafu hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Pia nitangulie kuwaombea Mungu, najua kuna dua itakuja, watoto wetu ambao mnaingia katika chumba cha mtihani inshallah kesho kutwa. Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Na hakika mmechoka kusikiliza, na hakika hivyo, na kawaida ya maneno hukimwa, mtu huwa akakimwa kwa kusikiliza, kama vile chakula huwa mtu akala akashiba kisha akakinai, na maneno vile vile huwa akayasikiliza kisha yakamzidi akawa anaona kama kelele. Na hasa ikiwa maneno yenyewe yote japokuwa tunatofautiana misamiati, lakini maana na lengo ni lile lile. Hapa imetumika misamiati tofauti, kila aliyosimama kaja na msamiati wake, lakini lengo la maneno haya ni nyinyi mkafanye vizuri. Semeni inshallah. Kwa hiyo tusiongeze maneno, ni kwamba kinachotakiwa kwa kila atakayesimama hapa, nyie mwaka huu mkalihakikishe lile lengo na matarajiwa ya Nur Academic kutoa 1 ya Tanzania. Tusemeni inshallah. Tena inshallah nyie nyonge hiyo. Nataka nione watu wa 1 ya Tanzania. Hebu tupige ile inshallah ya kishindo. Inapishana pishana, kuna 1 na 2. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi. Wanangu, niwaambie kitu, hakuna chochote katika chini ya jua kisichowezekana. Hakuna. Tena ukizingatia anayekusudiwa ni mwanadamu. Mbuzi, kondoo, chura, samaki, hao wanayo sifa ya kushindwa, kwa sababu ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewapangia maeneo maalum katika maisha yao. Simba yule pamoja na ukali wake na kutisha kwake na kuitwa king, lakini atabaki kuwa kule kule porini tu. Ukimleta mjini atafugwa. Uongo uongo? Si mnakwenda katika mazuu, simba wapo hapo, hana usimba wake kule. Kwa sababu gani? Katolewa katika anga zake. Nyoka kwenye mawe, kwenye mapango, kwenye machaka, kule atakutisha, lakini hata akiingia kwenye nyumba atajificha, na chochote atakachokifanya ni kujitetea tu, lakini unyoka wake nyumbani kwako hana. Samaki ndo kabisa, ukitaka kumtoa show, mtoe kwenye maji.
Dakika zake 10 tu anakufa. Lakini mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana wanangu, nawaambia. Porini anaishi, kwenye maji anaishi, mbinguni anaishi. Si mnasikia sasa hivi hao Wayahudi wasomi wamefikiria kwenda kuishi katika sayari ya Mars. Hamjasikia hilo? Wapo huko wanatafiti, je, mwanadamu anaweza kuishi kule? Anaweza kulima? Anaweza kutengeza barabara? Anaweza kutengeza mahospitali yake? Anaweza kujenga misikiti na makanisa? Wapo huko, na wakirudi watakuja na utafiti uliokamilika, inawezekana au haiwezekani kwa wao. Ni nani huyo? Mwanadamu. Mmoja katika watu wa zamani alisema, walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamadin. Walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamad. Yani mwanadamu ni kiumbe ambaye amewatayariza viumbe wengine wote, na ndio maana ameumbwa mwanadamu mwisho. Kila unachokiona ulimwenguni kilianza kufanya kuumbwa, mpaka yule mbu yule kaumbwa kwanza kabla sisi. Kuna mdudu mbaya kama chawa, basi pia kaumbwa kwanza chawa, kunguni, mende, simba, nyoka, sijui nani, jini, kisha mwisho akaumbwa mwanadamu ambaye ni mimi na wewe mwanangu. Siku alivyoumbwa viumbe vyote vilishangaa kama huyu kiboko. Kwa nini? Walivyomtizama automatically walijua huyu anaweza kuishi kama nyau, anaweza kuishi kama mbuzi, anaweza kuishi kama simba, anaweza kuishi kama jini. Ndio maana mwanadamu yani chochote anachokitaka kukifanya atakifanya.
Hayya 'alal falah.